Sana na Mungu awabariki.
Haya, niko na PS wangu Bwana Mbugua, mtu ya barabara. Si umesikia sasa ule mtu anasimamia barabara ndio huyu.
Mtukufu Rais, watu wa Meru, Mugeni, Mugeni, nina furaha sana Mtukufu Rais pia kwa kutupa hii kazi, na ninashukuru sana kwa sababu juzi umetuletea pesa. Sasa hiyo kilio cha Mwiti na wengine kitakoma hapo na tutaendelea vizuri. Tunashukuru sana, asanteni sana watu wa Meru.
Haya, amesema pesa amepata, si ndio? Mmesikia pesa nimewapatia hawa. Sasa wewe panga mambo ya barabara yote, mambo ikwishe. Si namna hiyo? Hapa niko na viongozi wengine wengi hawataongea. Niko na Mama Kajuju hapa, mpigeni makofi. Niko na Mheshimiwa Muruithania, mbunge wa Buuri, mpigeni makofi. Niko na Moses Kirima, mbunge wetu wa hapa chini Central, pigeni makofi. Niko na waziri wangu Rebecca Miano wa utalii, mpigeni makofi. Niko na huyu Gitonga, huyu Makasi. Huyu Makasi MCA wetu wa hapa. Niko na Julius Taitumu. Huyo Julius Taitumu ni mbunge wetu wa kule Igembe North. Na niko hapa na Mama Muthoni wa kutoka hapa, na yeye ni mbunge maalum. Niko hapa, huyu Makasi aseme kitu. Haya, wewe Makasi sema iko kitu.
Rais, asante kwa kunipea hii nafasi. Hii jeshi wote unaona hapa ni ile unapatanga kila saa ukikuja hapa. Sasa saa ingine unanipanga panga vizuri, hii jeshi ni kubwa sana. Naweza wasikufa na jambo. Nakushukuru sana kwa kuja hapa na tunakukaribisha. Tunataka tukueleze sisi si wajinga. Si ni kweli? Tunajua serikali ndio iko na mali. Na sisi hatutapita njia nyingine, His Excellency, tutapita ile njia unasema. Na yule Deputy President ni mtu yetu hapa, babake alifanya kazi hapa na alimzika baba yangu. Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi wakiwa area hii. Kwa hivyo Mungu akubariki na Mungu abariki Makasi.
Ni ICHUNGWAH aseme kwa niaba ya wale wote. Niko hapa na Mary Mutune Rahim, pigeni makofi jameni. Niko hapa na Gigi Gitonga kutoka kule Murugara, kutoka Tharaka, na niko hapa na Patrick Munene kutoka Chuka Igambang'ombe. Haya, wewe
Watu wa Imenti hamjambo? Muko sawa? Nimeona muko sawa kabisa, na vile rais umeamuru hiyo basi ya Mheshimiwa Mwiti ya shule tutatafuta na tutaleta na yeye. La pili, Mheshimiwa Rais, wewe umetuambia hautakubali ile urafiki umeunda na watu wa Mlima Kenya iharibiwe na siasa za ukabila na watu wa kugawanya watu. Sisi pia kama watu wa Mlima Kenya tunataka tukuambie, hatutakubali mtu yeyote ama kundi lolote lije kati yetu na wewe kwa hii serikali na ile kazi tuliahidi watu wetu. Na ndio maana Rais, sisi wengine tulisimama kidete wakati watu wengine walitaka kupiga watu wa Mlima Kenya mnanda wawauze bilioni 10, tukakuambia usilipe mtu pesa. Kama uko na pesa tumia kwa hawa wananchi, kwa barabara zao, kwa vyuo vikuu vyao, kuwawekea stima na mambo yao ya maendeleo. Ama watu wa Meru inyuĩ nĩ mũkwendio mbeca? Mũndũ ũcio waugaga mwendio mbeca rĩ, thĩ ndaumĩririe, thĩ ti ahurũke? Inyuĩ no mwendio mbeca? Atĩ mũndũ akoma ũguo ageciria inyuĩ no mwendio mbeca, atĩ kura cianyu cithogorwo bilioni 10. Kura cianyu nĩ cia bilioni 10. Mheshimiwa Rais, wao watu wamesema kura yao ni ya bilioni kama 500 ya maendeleo, sio bilioni kidogo ya kupea mwanaume moja kupelekea watoto yake na bibi yake. Kana tiguo andũ aitũ? Nĩ mũgwĩtĩkĩra siasa cia ukabila? Mwauga tunyitane, tushikane sisi wote tukiwa nyuma ya Rais William Ruto na Kithure Kindiki. William Ruto afanye yake yake 10, si ndio? Alafu Kithure Kindiki, vile sisi nyinyi mmetusaidia, githĩ mũtiatũteithirie Mwai wa Kibaki, mũgĩtũteithia Uhuru wa Kenyatta, kaĩ ithuĩ tũngĩteithia andũ a Meru tũngĩthũa? Githĩ William Ruto arĩkia yake 10 to tũnyite Kindiki ũyũ Nake atwarithie aka 10 nĩ gĩa kũu. Mwathani amũrathime.
Haya, kwa niaba ya wazee wote wa Njuri Ncheke, wacha nimuulize mzee Kiraitu Murungi.
Thank you, thank you, thank you. All right, vijana tugoje kidogo. Aya, antu betu wa South Imenti mugeni. Bwana asifiwe. Tunakaribisha President wetu William Ruto hapa leo. Wale wamemkaribisha inue mkono tuone. President yangu ni kidogo sana. Watu hawajui 40% ya Mount Kenya iko hapa Meru. We are the owners of Mount Kenya. We Merus. Kwa hiyo wale wengine wanatangatanga wakisema hatuwezi kutembea Mount Kenya, waje watuulize sisi, kwa sababu sisi ndio wenyewe wa Mount Kenya. Mnasema mmekaribisha rais Mount Kenya ama mtamkaribisha? Wala mkaribisha wainue mkono yeye mwenyewe aone. Yangu kwa sababu wengine wamekuomba mambo mengi. Mimi kwanza ni shukrani. Hata hiyo polytechnic ambayo sasa unajenga huko Mitunguu ni wewe ulileta ukiwa waziri wa elimu ya juu. Wewe ni wa minister wakati ule. So umekuwa na sisi kwa muda mrefu na tumekuwa na rafiki na wewe kwa muda mrefu. Ile project mimi nakuomba ni moja tu, tuimarishe urafiki ambao tuko nayo katikati ya wewe na watu wa Meru. Nasema hivyo kwa sababu mtu akiwa rafiki yako hata kama hana pesa ataomba akutoe kwa shinda, si ndio? Na umetuonyesha hiyo rafiki zaidi. Tangu Meru iumbwe hatujapata kiti ya deputy president wa nchi hii. Sasa una kijana yetu ambaye amesoma sana, Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki. Ibogwiri tono wa Kindiki antu betu wala nimshukuru kwa sababu ya Kithure Kindiki, wainue mikono tuone. Na ndantu betu ankubwira kinya mwanki jokora aya jokora Meru tutitha Tharaka tugira kinyingo tuje tugwatie mwanki jwetu. So huyu ni mtoto wetu, ana roho safi. And Kithure Kindiki usije hapa hata ni mchana tu, hata jioni na usiku fika. Actually his father was a minister here. Kithure's father was a minister of the peace of the Methodist Church hapa. Kwa hivyo tumeshukuru sana, na amekuja na watu wengi, hata ndugu yangu Mheshimiwa Tharaka amekuja na umekuja na serikali yote. But my greatest joy nikiwa former governor wa Meru ni tuna governor mwingine mpya ambaye anaitwa Mutuma M'Ethingia. Amefanya kama wiki moja tu. But in those 2 weeks ametuita viongozi wote wa Meru na ametuweka pamoja. Na sasa sauti ni moja. Tumuunge huyu gavana wetu mkono, tuinue maendeleo ya Meru na yeye atushikanishe na serikali kuu, serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na kuli kitu aliomba, mimi ningetaka kuhimiza hapo kidogo. Tunajua umeambiwa mambo mengi na hatuoni unaandika notes, wengine mna so ningekubaliana na yeye baada ya hii safari yote ualike viongozi wa Meru tukuje State House tukukumbushe tena ile mambo tulikuambia Igembe, Tigania na hapa. Hivyo wote kiatu State House tukamwire. Then as I sit down, mwisho kabisa nasikia wameomba mambo mengi, university umepeana, asante sana. Bas nani, nitaka kuomba kitu kimoja tu. Kuna National Polytechnic Campus hapa inaitwa Mount Kenya East. Alright? Sorry, asante. Hawa vijana hawana pahali ya kulala. So mimi naomba ukiongeza hiyo malazi ya vijana Mitunguu Polytechnic, ongeza tu hata kama ni milioni 5 au wengine wajengewe, si ndio?
Ibwega sana mwathani atharime. Mnasema William Ruto arundi hapa tena, wala nasema arundi wainue mkono. Asante sana, karibu tena.
Basi mimi nimekubali maneno ya mzee na pia nimekubali maneno ya gavana. Hiyo wiki moja mbili iko mbele hapo, nitawaalika viongozi wa Meru wakuje tupangane mambo ya maendeleo ya Meru County, si ndio? Na vile vile maneno ya hostels ya hawa vijana hapa Marimba tumeweka pesa ya kujenga hostels milioni 100. Kule Nkwene ama inaitwa nini? Hapana, ile university ingine hapo chini, Kariene. Hiyo Kariene vile vile tumeweka milioni 120 na tumetangaza kandarasi ya hostels. Na vile mmeniuliza hii ya Mitunguu na hii ingine, mimi nitapangana na hawa. Tumekubaliana jameni? So watu wa Meru, mimi nataka niseme asante sana. Nasema asante sana kwa kutupokea, nawatakia baraka ya Mungu. Murungu abudharime. Mungu awabariki jameni, na nawapenda sana. Thank you very much. And I love you, the great people of Meru. Thank you.